Jureej ni mcha Mungu sana, lakini alikuwa ni mtihani kidogo katika masala ya ilmu, lakini alikuwa ni mcha Mungu sana. Allah akampa mtihani tu mdogo kwa kusingiziwa yeye na amefanya zina na mtoto wa kike katika mji wao, na yeye Jureej amejitenga nje na mji wao, anafanya ibada kule katika sehemu ya pembeni kabisa. Moja katika binti akapata ujauzito na akajifungua mtoto. Kuulizwa, ujauzito huu umeupata wapi na nani kakupa mimba wewe na wakati hujaolewa? Akamfedhehesha Jureej bwana, akamwambia aliyenipa mimi ujauzito ni ule mcha Mungu yule ule ustadhi anayefanya ibada kule. Watu wakakusanyika kijiji kizima, wakaenda mpaka kwa yule mcha Mungu. Walivyofika, kwanza kabisa ile hodi ile kwanza kabisa ndio wanaingia hodi yake, wameanza kuvunja kile kibanda chake, wakakivunjilia mbali. Alafu jambo la pili, wanataka kumpiga, ambia msinipige jamani, kwani nimefanya kosa gani? Akamwambia kwani hii kazi uliyoifanya hapa ni ndogo? Umefanya nini kwa huyu binti yetu? Umempa mimba huyu alafu unajifanya wewe mcha Mungu. Allahu akbar! Amesingiziwa, hajui maskini. Akasema naombeni munipe fursa kidogo. Akaswali rakaa mbili za haja, akamwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, akamwambia ya Rab, kama mimi kweli huyu mtoto ni wa kwangu, naomba wabainishie hawa, lakini kama sio wa kwangu, naomba pia ya Rab uweze kuwabainishia hawa. Basi Jureej alivyomaliza akakaa chini, akamwambia nipeni huyo mtoto. Akamshika yule mtoto akawa anamuuliza, wewe mtoto, hebu nieleze baba yako ni nani? Wale watu wameshavunja kibanda chake, wamesimama sasa, wanataka waone kinachoendelea ni nini. Si wewe unajifanya wewe mcha Mungu sana. Jureej akamuuliza ule mtoto, ule mtoto akasema, mtoto mchanga kabisa, akasema mimi baba yangu dhalika rai, ni ule mchungaji, ni mchungaji mimi ndio baba yangu. Watu wakashangaa, mchungaji tena? Wakamgeukia yule binti wakamuuliza, ewe binti, hebu tuelezee, ina maana unatuchezea shere sisi? Tuelezee ukweli. Kwanza wameshangaa, kitoto kichanga kinazungumza, walishangaa sana. Yule mtoto anawaeleza, ambia baba yangu ni mchungaji. Wanamuuliza sasa binti, hebu tuelezee baba huyu mtoto ni nani? Wakasema jamani, ni kweli yule mchungaji, siku moja mimi nilienda kwenye kuni, kufika kwenye kuni huko mambo yakawa mtihani kidogo, ndio akanipa ujauzito. Wakamwomba msamaha sasa Jureej. Lakini kwa nini Mwenyezi Mungu alimpa mtihani Jureej wa kumfedhehesha kidogo kwa ajili ya elimu kidogo? Ni mtihani. Kwa sababu gani? Kwa sababu siku moja mama yake Jureej alikuja akawa ana shida na Jureej, ametoka huko kijijini anakuja pale ana shida na Jureej, anamuita Jureej, amemkuta yuko katika swala na swali. Akamuita Jureej, Jureej, na kuita mama yako, mimi nina shida na wewe. Yeye yuko kwenye swala tu anaswali. Na katika mafundisho, mtu ukiwa unaswali sunna, akaja mama yako kukuita, vunja sunna, nenda kwa mama. Ndio elimu. Mama yako kaja, mzazi wako kaja, anakuita fulani, na uko katika ibada ya sunna, tunaambiwa kata ibada ya sunna hiyo, nenda. Labda hiyo ni faradhi. Kama ni faradhi, la ta'ata al-makhluqi bimasiyati al-khaliqi, hakuna kumtii kiumbe na ukamwasi muumba. Lakini katika sunna, unaswali sunna na kuita mama yako, mzazi wako, basi nenda kamsikilize. Na hapo ujue kwamba mzazi ana cheo gani na nafasi gani katika dunia na akhera. Kwa hiyo siku ya kwanza amemkuta yuko katika ibada bwana mkubwa. Siku ya pili mama amemkuta bwana mkubwa yuko katika ibada. Mpaka siku ya tatu ndio akamtolea neno, akamwambia wewe usiondoke katika huu ulimwengu mpaka upate jambo la kukufedhehesha kidogo. Yaani kila nikija tu, yani kama unanivizia mimi nakuja njiani wewe unaswali. Subhanallah. Ndio Jureej ukampata huu mtihani.